Mungu popote pale mlipo, unapoendelea kufuatilia kuwa pamoja nasi katika maombi. Nimekuwa nikisema na Mungu juu ya mahitaji na juu ya maombi na juu ya kusema na Mungu asimame na wewe. Lakini pia niko mbele za Mungu kama nilivyoambia, maombi haya ni ya rehema, ni maombi ya kushuka, ni maombi ya kusema na Mungu, ni maombi ya kumweleza Mungu haja ya mioyo yetu. Lakini kabla tunakuwa mbele za Mungu kuomba rehema, kusema na Mungu atusikie kuomba kwetu pamoja tu wadhaifu. Biblia inasema tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Karibu tuweze kuomba pamoja, karibu tuweze kumwambia Mungu pamoja. Niombe mahali popote pale ulipo, unaweza ukapiga magoti ukamweleza Mungu, ukasema Mungu haja ya moyo, kwa sababu tuko kwenye maombi ya rehema. Ni jioni saa 12 ambayo sasa inatupeleka kumshukuru Mungu, pia kuomba kwa ajili ya rehema, pale ambapo Biblia inasema tushuke, maana nasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ni kweli tunahitaji msamaha kabla ya mahitaji yoyote yale. Niombe twende wote mbele za Mungu tunapokwenda kusema na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye juu mbinguni, mimi mjoli na mtumwa wako niliyeko mahali hapa katika nchi ya Tanzania, nimeona vema Bwana kuwepo mbele zako kwa sababu ya kibali cha pekee. Haikuwa rahisi kwa muda wote ambao Bwana umenipa neema. Wengi walipanga kuanza lakini hawakufikia. Lakini Mungu, mimi na mtumishi wako anayefuatilia aliyoko katika maombi nchi tofauti, umempa kibali. Ninaomba Bwana uwepo wako ukasimame naye. Naomba Mungu neema yako imtangulie. Lakini awali ya yote Bwana, ninaomba rehema. E Mungu wangu, kuomba kwangu niko mbele zako. Kuna mahali ninakukosea, kuna mahali tunakutenda dhambi, kuna mahali tunafikiri vibaya, kuna mahali tunawaza uovu, kuna mahali tunakwenda nje ya sheria zako.
Asante Yesu, huruma na rehema Bwana Mungu mtakatifu wa mbingu na nchi. Yesu, ni siku nyingine ya neema na rehema Bwana, nashuka mbele zako Bwana, omba neema yako na huruma yako Yesu.
Hakuna mkamilifu. Kuna mahali tunazini kiroho na kimwili, kuna mahali tunatamani tunajikuta tumetenda dhambi. Ninaomba Bwana utuondolele Roho wako,
Tuliyo yote tuliyoyatenda, tuliyoyafanya, naomba tusafishe, tutakase damu yako Bwana.
utupe neema na Roho wako wa msamaha akae nasi.
Roho Mtakatifu, simama, achilie neema yako Bwana na huruma zako
Utusamehe makosa yetu, utusamehe dhambi zetu zote Bwana Mesia, mfalme wa wafalme. Pale ambapo tunakosea, pale ambapo tunakutenda dhambi, pale ambapo tunakutenda dhambi wewe, pale ambapo tunakuhisi tumekosa, hatuwezi kuitwa wanao, tunahitaji rehema, tunahitaji msamaha. Uyafute majina yetu katika kitabu cha hukumu, uyaandike upya majina yetu katika kitabu cha uzima. Yesu, ninakushukuru Baba, ninasema asante kwa sababu umetusamehe, umetutakasa, umetuita sisi wanao. Maana tunakuwa wakamilifu wa imani pa tunapoomba rehema, tunapotakaswa, tunapowekwa wakifu mbele zako, ndipo Mungu tunakamilisha imani ya kuwa wana wa Kristo. Baba, nakusihi tunapokuwa katika mahitaji tofauti, unasema mahitaji yetu tunayajua kabla hata tujaomba. Naombea Bwana mahitaji yote yaliyoko mbele zangu ninayoyabeba ya watumishi wako walioleta, nayoenda mbele zako kwa ajili ya kuomba. Mungu mtakatifu wa amani, naomba usimame. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unayeweza, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu tendaye miujiza. Ninaomba Bwana usimame. Naomba Baba utende kwa neema, mamlaka na uweza wako Bwana ukasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, wewe ni mfalme wa wafalme. Simama nasi Bwana. Ninaomba Bwana maombi haya yanapoanza siku ya leo, ninaomba uweza wako kasimame, maana Mungu tukisha kuomba rehema tayari tumefanyika wanao watakatifu na wenye kufika mbele zako.
Yesu, simama, huruma yako Baba, simama, uso wako Baba usimame. Tunaomba neema yako Bwana na huruma yako mawazo yetu
Hivyo nasimama kwa kibali na neema yako kama kuhani Bwana, niliyebeba mahitaji ya wengi, nimebeba dunia, nimebeba taifa, nimebeba mkoa, nimebeba wilaya, nimebeba familia, nimebeba na huduma mbalimbali.
takase Mungu, tusafishe kwa damu yako ya thamani Mungu. Onekana mkono wa Mungu wa mfalme. Naomba huruma yako na neema yako Yesu, simama kwa jina lako takatifu, huruma wako, neema yako Baba kusimama katika jina la Yesu Kristo Bwana, huruma na Kwa Bwana zionekane kwa jina lako Yesu Yesu, tunasema jina lako takatifu, Mungu mtakatifu.
Yesu, ninaomba jioni ya leo maombi haya yafike kwako, yakapate kibali mbele zako. Mungu nakusihi utusafishe, Ututengeneze kwa neema yako, utupe rehema zako Bwana, utupe fadhili zako Mungu. Wewe ni Adonai, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Na kusii Mungu wa neema, na kusii Mungu wa rehema, na kusii Mungu wa utukufu, na kusii Mungu wa mamlaka, usimame mwenyewe Bwana majeshi, tenda mwenyewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu usituache, na kusii Baba, simama nasi. Tizama mama huyu yu mdhaifu katika maombi, lakini Mungu nimembeba.
Neema yako,
Naomba usimame mwenyewe kwenye mahitaji mjibu. Tizama baba huyu ni mdhaifu kwa sababu ya kazi na majukumu katika maombi, lakini Mungu nimechukua mahitaji haya Baba, nayaleta mbele zako, uyashughulikie katika nchi aliyomo.
neema yako Yesu,
Tizama binti huyu anayeshughulika na elimu, Baba naomba msimamie. Tizama kijana huyu anayeshughulika na kazi, Baba naomba uingilie kati kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye juu, ni Mungu nikuombaye, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu Bwana wa majeshi, ni Mungu unayeweza, ni Mungu uliye mkuu, hakuna aliye kama wewe, wala aweze kutenda zaidi yako. Baba, ninakusihi kwa neema na kibali chako Baba, nakusihi kwa uweza na mamlaka yako, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika jina la Yesu. Ninasema asante Mungu, asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema.
wewe ni mwema Bwana, wewe ni.
Tuendelee hapo kuomba, usituache, usitukimbie. Tunaomba malaika watakatifu. Wengi huomba maombi pasipo kujua, lakini Bwana mimi nasimama kwa neno. Ninaomba malaika wako watakatifu walioko zamu, maana kila roho ni roho, zote zilizo kuzimu ni roho, hufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu, ninaomba malaika wako watakatifu walio mbinguni, walioangushwa kuzimu ni malaika wachafu, watenda maovu na wabaya. Baba, ninaomba uzio ukazingile maombi haya, kila nitakayeombea Baba pate kibali mbele zako, katika huduma ikainuliwe, katika afya ikainuliwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mafundisho atakayofundisha, maana Bwana mimi sijui kusoma na kuandika, lakini kwa neno lako utanitia nguvu, utanifunulia yale nipasayo kufanya. Nakusihi Roho Mtakatifu. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu. Naomba Baba ulinzi wa kila mmoja mmoja. Tumeshuka mbele yako, mimi na kanisa na taifa, wote walioko nchi tofauti tofauti, wanaofuatilia maombi, wasikie kuomba kwao katika jina la Yesu. Mungu nakusihi usimame nasi kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini Yesu.